Nilisikitika sana, ni Mzee Saidi, Yanga bingwa. Wanaisaliti timu kwa sababu ya tamaa ya vitu vidogo vidogo. Uza chips kama GB.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Ahmed Ally. Nataka kufahamu kutoka kwako umepokeaje hili kwanza?
Kwanza nampongeza sana Ahmed Ally, ana haki ya kuwa mgeni rasmi wa mchezo kutokana na game plan ilivyoanza kuanzia nje. Unajua Simba sisi game zetu tuna plan. Sisi tuna uongozi bora, na uongozi bora siku zote huwa mara nyingi unakuwa na good forecast, unakuwa na good plan, unakuwa na good coordination, unakuwa transparent, accountable. Sawa. Kwa hiyo uongozi umeamua kumpa mgeni rasmi nani? Lazima umheshimishe Ahmed Ally. Ahmed Ally ndio mwenyekiti wa wasemaji au rais wa wasemaji barani Afrika. Ingawa kuna mtu anajipakazia hichi cheo. Wewe una kitu gani mpaka ujipakazie hichi cheo? Ahmed Ally ana haki ya kuwa hivyo na ana haki ya kuwa mgeni rasmi. Kwanza mbunifu, unaona kitu alichobuni hicho. Umeelewa? Amebuni vitu vingi sana Ahmed Ally. Sio, umeelewa? Kashabuni kispika, kashabuni mambo mengi, kashabuni jezi zikazinduliwa wapi? Kilimanjaro, kashabuni SGR hiyo kuelekea Morogoro Mikumi huko kwenye hamasa.
Kwa hiyo anatakiwa kuwa rais wa
Rais wa wasemaji barani Afrika. Umeelewa? Na ni mjumbe wa wasemaji, atawakilisha wasemaji wa Afrika FIFA duniani. Huyo Ahmed Ally. Hiyo haipingiki. Wewe ukibisha njoo na fact. Mimi nakupa fact. Amebuni vitu vingi. Wewe niambie huyu wa kwako amebuni nini mpaka yeye awe rais wa nini? Au mwenyekiti wa nini wa wasemaji? Kabuni nini? Umeelewa? Hata hiyo timu yako imebuni nini? Kipi kimeanzisha? Maanake Simba inaweza ikawa timu bora kwa sababu imebuni vitu vingi. Na ndio maana kila anayekuja anakuwa mbunifu, kwa sababu Simba yenyewe wabunifu. Mambo mengi Simba ndio wa kwanza kufanya. Hii ligi yenyewe tumeibuni sisi.
Hii ligi kuu.
Ligi kuu. Umeelewa? Na si ndio wa kwanza kuchukua. Inaanza 65, sisi tumechukua mara ya kwanza, 66 tukachukua. 67 anachukua Cosmopolitan, 68 anachukua Yanga. Kombe la Muungano si ndio wa kwanza kuchukua. Afrika Mashariki na Kati si wa kwanza kuchukua. Hedex Cup si ndio wa kwanza kuchukua. Mtani Jembe si wa kwanza kuchukua, mpaka linakufa Yanga hajaligusa. Umeelewa? Afrika Mashariki na Kati si ndio wa kwanza kuchukua.
Kila kitu Simba kwanza.
Kila kitu Simba wa kwanza. Kwenda nusu finali klabu bingwa si ndio wa kwanza. Yanga yeye kitu cha kwanza kuanzishwa ni makundi tu, yeye ndo wa kwanza na sio peke yake. Tulimwazima wachezaji watatu, kwa hiyo tulichanga tukaenda makundi pamoja.
Sasa turudi hapa. Bravo vipi bwana, anakufa kwa Mkapa GB 64.
Asife shehe na shehe. Jezi ya Simba imeandikwaje?
Moja.
Jezi ya Simba imeandikwaje?
Ilikuwa nini? Sanda.
Imeandikwa nini hapa?
Sanda.
Sanda. Unajua maana neno sanda? Sanda ni vazi la aina gani? Wewe ungekupa sanda sasa hivi uko mzima utavaa? Yaani neno sanda, sanda lenda ametumia neno sanda alikuwa na maana. Sanda maana yake jezi za Simba kuwa kwa neno sanda maana yake hey. Kulu timu dhalika turmauti, kila timu itauonja umauti.
Kila timu itakao kukutana na Simba
Hey. Ukikutana na Simba tu lazima uonje umauti. Sasa we ndugu yangu, hivi hawa Bravo na wale nani El Hilal Tripoli, wewe unaona mwenye timu bora nani na mwenye wachezaji wenye gharama kubwa?
Pole kwenye
Abu Tripoli kafa ngapi?
mechi matatu.
Ateba na hatari.
Lakini GB 64 ni kama mnawadharau hivi Bravo.
Sio tunawadharau, hiyo uhalisia. Maana tunazungumza uhalisia. Kunguru kumnya binadamu sio kama na shabaha, inaweza ikatokea kama ilivyotokea kipindi kile na John Galaxy. Kwani John Galaxy si ilimponza ile mechi alotufunga? Akajiamini akaja tena, si alikuja mwaka jana tena akajua atakuja kufanya kama alichokifanya. Alikutana na nini?
Kamnyosha goli ngapi zile 7 6.
6. Umeelewa? Kwanza tuna historia na timu za nini? Timu za Angola. Sawa? Simba ishacheza na timu za Angola tatu, huyu ya tatu. Wa kwanza tulianza na Atletico.
Atletico de Luanda.
Wale wanaitwa nani wale? Club Sports ya Vyakao mwaka 93.
Nusu finali. Kwao tulitoka sare ya bila bila. Wakaja hapa walichezea chuma ngapi? 3. Umeelewa? Tukatoka hapo tunarudi tena Angola tunakutanishwa na nini? Club nani wale? Nani hao? Diagospel ya Angola. Diagospel tumeanza nao kwao kule kule. First leg tunaanzia kwao na Juma Mgunda. Kule kule kwao tukawatia chuma 3-1 kule kule. Wakaja hapa wakafa chuma 1-0. Kwa hiyo tuna historia sisi na timu za Angola. Tunazibutua. Umeelewa? Kwa hiyo huyu naye huyu atatuambia kwa nini alimfunga mwanetu kule Coast.
Mnaenda kulipa kisasi.
Tunaenda kuwalipizia kisasi Coast. Sasa katimu kamekuja hapa kametoa sare na Coast, rafiki yangu. Sio kama tunazao, tutazungumza uhalisia. Simba imewaka. Na niliwaambia mimi kipindi kile wachambuzi wote wanaongea Yanga bingwa, sijui Simba mbovu, Simba si wachezaji wake wadogo wadogo, Simba inatafuta muunganiko. Nilikuwa nasemaje mimi? Muungano ushapita mwaka 1960 na ngapi? Anayesubiri muungano kashachelewa. Na nikawa nawatahadharisha nyio na nikawaita wachambuzi, nyio wachambuzi wa mchongo, mtaona aibu na msije mkabadilika. Hawakubadilika sasa hivi. Sasa hivi wanakuambia Simba inawezekana 70% sasa hivi bingwa. Ndio kwanza tunaongoza na pointi 4 juu. Washazungumza. Jinsi au yule mtoto hawezi kufanya lolote, sijui nini. Umemwona? Umeelewa? Umemwona Jinsi au? Wachambuzi wa mchongo si walikuwa wanaongea kwamba Jinsi Ahoua hana lolote. Hajui kutoa pasi za mwisho. Simba wana mapungufu ya namba 10. Yaani wao namba 10 wanataka apige pige chenga matobo vile kama Chama sio aangushe mabeki. Yule dogo anacheza direct. Yeye anaangalia kazi ya kuipa matokeo timu. Umeelewa eh? Yaani wachezaji tuliotafuta mwaka huu ni wa kuipa matokeo timu. Sio individual. Mchezaji afanye vituko vituko, hatuhitaji dandana, hatuhitaji visigino, hatuhitaji nini. Si umeelewa? Kwa hiyo mimi sina wasiwasi na kikosi changu na Simba tunajiamini kwa sababu tuna timu bora. Tuna kikosi bora. Umeelewa? Kwa hiyo sina wasiwasi wala wanakufa na tunapata pointi 3. Tena goli kuanzia goli 2 kwenda juu.
Uhakika 100% Simba anaondoka na pointi 3.
Simba pointi 3, goli kuanzia 2 kwenda juu. Yanga kesho sare, kachoropoka sare, lakini Yanga anaweza akafa goli hili. Watu wa kubeti nifuate. Yanga anakufa goli hili au amepuruchuka sare. Umeelewa? Amepuruchuka Yanga sare au anakufa goli moja. Watu wa kubeti wanifuate. Watapata hela.
Wanapata hela.
Simba anza na 2 plus.
Goli 2 plus.
Plus. Cheza mechi zako mbili hizo upate. Hii inaitwa faidika na GB 64.
Simba 2 plus.
Kwa Simba weka 2 plus. Kwa Yanga weka anzia na sare au Yanga anakufa 1-0.
Faidika na
GB 64.
Bwana Chuma pale mbele pale bwana. Nani aanze kwenye mchezo huu dhidi ya Bravo?
Mbele ya Bravo pale pale unalisimamisha Ateba kwanza. Alafu Mukwala atakuja kuingia baadaye. Au mwalimu anaweza akatuchezesha double striker pale. Natakiwa tuatie nyingi. Umeelewa? Lakini ataanza Ateba. Sawa, unatupa Kibu, unatupa Joshua nani? Mutale. Si umeelewa? Unaweka pale mtoto mdogo kuliko watoto wote kwenye ligi. Namba 10, namba 10 mwenye umri mdogo kuliko, unajua namba 10 wengi washakuwa watu wazima wazima eh? Lakini udogo na miaka 22, 21. Bara lake zito mpaka sasa hivi amekaa. Yaani Simba inaongoza, iko kileleni. Simba inaongoza kila kitu. Ligi tunaongoza. Umeelewa? Top assist MVP tunaongoza sisi. Clean sheet tunaongoza sisi. Beki isiyoruhusu magoli mengi sisi.
Kila kitu Simba.
Kila kitu sisi. Magoli mengi sisi. Hiyo ndio Simba. Alafu leo mchambuzi wa mchongo anakuambia eti Yanga bingwa na bana bana pua. Na yule mzee yule mpeni salamu zake mkionana naye mzee Saidi. Sikawapa Yanga ubingwa yule. Asombe akakutana na huu uso. Unaelewa? Asombe akakutana na huu uso na hili domo. Simpigi ila atalivaa hili domo. Sikawapa Yanga ubingwa wakati anaenda Wasafi. Yanga bingwa sio? Simba na pointi 4 juu. Na Yanga nina uhakika wakirudi huko ngoma Mashujaa. Mashujaa naye anafanya jambo lake.
Anaendelea kutanua tundu. Umeelewa bwana? Waendelee kumpa Yanga ubingwa. Anaona aibu mzee Saidi. Anaona aibu mzee wangu. Mimi nilikuwa namuamini sana mwana Simba mwenzangu. Leo unaenda kuwapa Yanga ubingwa, eti Simba ndio kwanza tunajenga timu. Simba anajenga timu. Sasa hivi sijui anaongea nini maskini ya Mungu. Simuoni, simsikii. Wasigua anakuambia usinene ukamala. Usiongee ukamaliza. Sasa mzee Saidi amemaliza, Yanga bingwa. Sasa hivi anaongea nini? Yanga bingwa na haioni timu ya kuifunga. Anaulizwa kwa nini haioni timu ya kuifunga Yanga. Pumbavu, Azam hajawaona. Tabora hajawaona. Na mimi niliwaambia Yanga atafungwa na timu watu wote. Mimi wala ile mechi na Azam sikutarajia kama Azam atamfunga Yanga. Lakini nilikuwa najua Yanga atafungwa na timu moja ndogo tu. Na bado atafungwa na timu zingine mbili ndogo. Bado. Simu Yanga kichapo ni halali yake. Wachezaji wamechoka. Mimi nikazungumza jambo jua nimelifanyia research. Huo ndo uhalisia. Mwangalia Aucho, sasa hivi Aucho ndo anaongoza kwa kupata kadi kwa timu ya Yanga. Hata mabeki hawapati kadi kama anavyopata Aucho. Kwa nini? Angalia kwa nini kadi zake zote za kuvuta jezi kumkamata mtu. Chama naye anavuta jezi anapewa kadi ya njano siku hiyo. Ina maana hawa wameshachoka. Kwa sababu mpira wa sasa hivi nilishawaambia, mzee Saidi nilishasema, mpira wa sasa hivi ni commitment, space na time. If you don't know, come to GB 64, so hard to learn about football. You're going to talk nonsense within a media. Yanga bingwa. Nilisikitika sana, ni mzee Saidi, Yanga bingwa. Wanaisaliti timu kwa sababu ya tamaa vitu vidogo vidogo. Uza chips kama GB. Si unaona leo ndugu zangu wamekuja kuniungisha, wamepaki gari, wamekula chips. Mimi siachi uhalisia wangu. Sio kwa sababu eti maarufu kwenye media eti niache shughuli zangu, nianze kutapeli watu humu kwenye mtandao sijui nini. Don't do that. Mimi nakula harari. Umeelewa? Unaona nachoma zangu chips. Fanyeni kazi. Sio muitegemee Simba katika kufanya nini? Katika kufanya nini? Kuendesha maisha yenu. Leo mtu anaisaliti Simba, wengine Yanga. Hebu fikiria. Simba sasa hivi yani tunapekua. Mimi niliwaambia jamani, Simba hii inaharibika kuanzia chini kwenye matawi, watu wakawa wananibishia. Mpaka viongozi wangu nikwambia Simba inaharibikia chini. Sometimes tunawalaumu viongozi, kumbe huku chini ndo kunaanza kuoza. Umeelewa? Sasa mimi nikagundua, nikatoa tahadhari, tunaanza kazi. Karume sisi tushamaliza kazi. Kumbe mwenyekiti wetu ni Yanga. Na mpaka picha tumeletewa za Yanga, amevaa jezi ya Yanga, anashangilia Yanga. Na zimo. Umeona Simba ilivyokuwa inahujumiwa. Sasa unapataje ubingwa misimu mitatu? Ikiwa tumepandikiziwa watu kama hao kwenye matawi, na tahadhari inatoa kila siku. Nyie watu wa Simba mwaoni? Hivi mimi ningekuwa sasa hivi nina uchembe uchembe wa Yanga au nina njaa, sasa hizi ningekuwa natembelea gari na paki pale. Lakini Simba inaniuma. Tunapoambia viongozi tawi hili funga, hamna wana Simba humu, na hata wale waliobaki nao sio Simba. Yule aliyotoka yule ni Yanga, na hao waliobaki nao sio Simba, wako kwa ajili ya maslahi ya maisha yao. Umeelewa? Unatakiwa uangalie kwanza maslahi ya Simba. Yaani real Simba fans, first of all lazima uangalie maslahi ya Simba kwanza, alafu we baadaye. Lakini mtu anaangalia maslahi yake yeye kwanza, alafu ndio timu. Hivi timu inatoboa? Timu inatoboa? Sasa mtu kama yule tusingejua, tusingeona yale mavazi aliyo jezi za Yanga alizovaa na yuko uwanjani sijui mechi gani anashangilia Yanga. Angeendelea kuwa mwenyekiti. Alafu yule ndo unamuita kwenye kikao. Alafu kikao cha maamuzi, kikao cha mipango ya timu, kikao cha mipango ya Simba ishinde, inashindaje? Simba tunatengenezaje timu? Alafu mtu kama yule ndo kaingia. Akitoka kwenye kikao dakika 5 nyingi tayari siri zote zishafanya nini? Ndio tulipokuwa tunapotea Simba. Simba ilikuwa ipotei kimpira. Simba ilikuwa haina wachezaji wabovu. Na ukitaka kujua kwamba Simba tulikuwa hatuna timu mbovu, wachezaji wote tulioacha Simba wamechukuliwa na Yanga. Wengine wako wanafanya shughuli, kina Kanuti, kina Bakari Sali wanaongoza ligi, hawajafungwa mechi hata moja huko.
Huyo Bakari Sali huko nyuma. Natamani kama arudi tena. Huyo Kanuti ni balaa hiyo midfield anaopiga sasa hivi. Ana magoli, ana assist, anapiga magoli ya vichwa vibaya mno. Umeelewa? Baleke mbovu mbovu huyo hapo, sikarudi Yanga. Kama lana ndo sasa hivi afundi. Fred Michael ndo anasubiri. Yaani sisi tuna Mpanzu tumemvundika kwenye friji zuri. Anasubiria dirisha. Wao wana Fred Michael. Fred Michael ambaye sisi tulisema mbovu. Kwa Simba hakuna kibovu. Matapishi ya Simba chakula kwa wengine. Lakini Simba ilikuwa inahujumiwa. Na hujuma zake sio viongozi, vilikuwa vinaanzia chini. Chini huku kwenye matawi huku. Na bado tunaendelea kukaguana. Wanajichuja wenyewe. Mchome leo anaongea nini? Wanaongea nini? Niliwaambia wana Simba tulieni. Huyu msimpige, atapigwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio atakayempiga huyu. Sikashapigwa sasa hivi. Ana nini sasa hivi? Anaongea nini? Ongea realistics. Timu imepotea, ongea. Umeelewa? Timu imekaa vizuri, ongea timu yangu imefanya vizuri. Kama Miraji vile. Miraji na mimi, timu ikikosea mimi na Miraji tunaongea. Simuogopi mtu yoyote. Lakini timu imefanya vizuri, kwa nini siwasifu viongozi wangu kwa kazi waliofanya? Leo wewe Simba ikifanya baya baya, ikifanya zuri baya. Sasa hivi wanaongea nini? Simba anaongoza ligi. Simba iendi makundi, tumeenda makundi. Umeelewa? Na bado watakosa vya kuongea. Haya, hawa wachambuzi sasa hivi kwenye redio hawana vya kuongea, wanaongea nini? Kauli zao zilikuwa Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga nzuri, Yanga nzuri, Yanga iko wapi? Kurudi tena kusema Simba bora, hawawezi. Wanaona haya. Wanakwambia oh, bado ligi ndio kwanza, ligi marathon, ligi bado. Leo sasa hivi wanajua ligi nini? Ni marathon. Na wakati neno nilikuwa naongea mimi ligi the marathon. Simba ishapotea na Coast, Simba kaja kapotea na Yanga. Tumepoteza pointi 5. Watu wanakata tamaa, nikawa nawaambia wana Simba kunyweni mtoli, nyama mtazikuta chini. Ligi ni marathon, Yanga atapoteza, Simba ataendelea kupoteza, Azam atapotea. Akikutokea many great seer. Umeelewa? Kwa hiyo leo mzee Saidi anaongea nini? Mchome anaongea nini? Alafu watu kama hawa tunakaa tunawakumbatia. Mtu kama yule Saidi, nimeshangaa mimi kumuona kwenye hamasa za Simba leo. Eh? Mtu amevaa jezi ya Yanga, anashangilia Yanga. Ushaona kabisa huyu ni Yanga. Picha zimerushwa kwenye magrupu. Leo bado stili eti kwenye hamasa za Simba yupo. Na wana Simba tunakaa eti tunaangalia. Nilistaja mimi nimesusa sikwenda kwenye hamasa. Nilipoenda na mimi huyo nikageuza nikarudi zangu kwenye chips. Wamenifuata wenyewe hapo, wameleta gari hapo. Wamekula kula machips hapo na waangalia tu. Simba ina uadui, mpira sasa hivi ni uadui. Wamepandikizwa watu. Kuna puppets within a team. Tusipoangalia sasa hivi ndo yani wale ndo balaa, kwa sababu mbinu zao nyingi zishagundulika. Sasa hivi wanatafuta mbinu mpya, mbinu mbadala. Tunatakiwa wana Simba tuwe makini, tusiwaachie viongozi. Haya mambo madogo tunatakiwa sisi huku tumalize. Mtu kama yule bwana, ondoka bwana. Wewe sio mwenzetu. Atengwe. Umeelewa? Atakiwa atengwe, aende kwenye Yanga yake. Lakini leo tunamkurubisha eti kwenye hamasa za kutoa damu na yeye pale yupo. Mimi sikwenda tena, nikavua na jezi nikaweka humu, nikavaa t-shirt yangu ya kawaida, nikaendelea kuchoma zangu chips. Ni ujinga huo. Yaani watu tunapambana na timu, watu mpaka tunaingia polisi, tunapelekwa jela. Na huyu mtoto baada ya kuona mimi naiongelea Simba na ikosoa Simba, anajua huyu anataka kuijenga Simba, walinitia ndani. Yeye alichangia mimi kwenda ndani Central. Huyu Saidi mwenyekiti alikuwa mwenyekiti wa tawi la Karume Unstoppable. Mimi baada ya kuona kwamba huyu ni Yanga, kwanza niliachana na masuala ya tawi la Simba. Baadaye ndo nikaja nikaona namsusia nani, ndo nikalianzisha tawi huku kwa kumwacha yeye. Lakini viongozi wakawa bado wanaendelea kumkumbatia. Mungu kawaonyesha hadharani. Wanashindwa tu kunipigia simu, bwana jibu ulichokuwa unazungumza kweli. Tapeli. Alafu ni Yanga. Na ndio maana alikuwa kai kwenye mstari wa kuijenga Simba.
Na hataki wana Karume tuwe Simba nguvu moja, lakini viongozi wanakaa wanakumbatia hivi vitu vya nini? Unawezaje kuijenga Simba pasipokuwa Karume? Karume kuna watu. Matawi yote hakuna tawi linalofikia watu wa Karume. Kama viongozi wataamua kutujengea umoja Karume, Karume kuna watu. Lakini leo Karume ilikuwa inabomolewa na huyu Saidi, kumbe ni Yanga. Anatumwa kwamba bwana wale watu wasiwe kitu kimoja, wasiwe organized, wawe disorganized. Akawa anatumika, si hatujui. Mimi nimekuja kugundua, mimi ndo wa kwanza kugundua. Ilikuwa mechi ya Simba na Yanga, goli lililotoka 1-1, Aziz Ki anasawazisha na follow. Goli letu si anafunga nani? Anafunga nani yule? Nani yule aliondoka Yanga sasa hivi Yanga wanadaiwa? Yule mtoto Mgana, Okra Magic. Goli letu ndo anafunga. Goli anafunga Okra Magic. Saidi ameshika kichwa hivi. Sisi tunashangilia ameshika kichwa. Nikamwambia mwenyekiti wangu vipi? Mimi katibu hiyo. Vipi mbona unashika kichwa? Nikamwambia watu huyu Yanga. Watu hawaona majungu, sijui nini. Mwenyekiti nimempa mimi nimuonegele. Ila huyu Yanga nikaanza upelelezi. Peleleza peleleza peleleza, nikamwambia bwana Yanga. Lakini kutokana na nguvu za kishirikina na kupenyeza kujipenyeza penyeza na nini na nini na nini, akadumu. Na rupia. Anatumia sana rupia. Mimi nikaamua nijitenge, nikaja jamani, siwezi kuibomoa Simba yangu naiona hii. Mimi ngoja nikae pembeni, naipigania Simba sasa kivyangu. Sitaki tawi. Simba inabomoka. Naiona hivi hivi, afu wanaoibomoa na wajua, na waona. Nyewe mnawakumbatia, mimi nakaa pembeni. Umeelewa? Lakini Mungu siku zote hamfichi nini? Mnafiki. Mungu kamwangaza jamani. Jibi mlikuwa mnaona mbaya huyo hapa. Mpaka leo mimi sijaongea lolote, ndio kwanza leo naongea. Huyo hapa. Yuko anashangilia Yanga yake mwanangu. Kavaa jezi yake ya njano ile, anashangilia. Ha, nani huyo? Hivi mshabiki wa Simba unaweza ukavaa jezi ya Yanga wewe ukaenda kushangilia Yanga? Huyo Mchome yuko Yanga kule anavaa jezi ya Simba. Ushakuona Mchome kavaa jezi ya Yanga? Galibu yuko Yanga kule lakini ule Simba ushakuona anavaa jezi ya Yanga Galibu? Anavaa t-shirt nyeusi tu na koti na kanzu. Hajivaa shehe. Mwiko picha hii hapa leti. Umemwona? Si ndio mwenyekiti huyu? Si Saidi huyu, Saidi Madevu. Au sio? Au sio? Umemwona? Yupo kwenye tawi la Simba na jezi ya Yanga. Sikio kavizia usiku, anajua watu wamuone. Kumbe watu wamemuona, wamempiga picha kimya kimya hajui. Watu wamechukua simu yake, umeona bwana? Watu wameiskani simu yake. Si huyo hapa. Na nyingine ile, nyingine ipo ndo anashangilia kabisa video hii. Yuko uwanjani. Hiyo hapo yuko tawini hapo, tawi la Simba umevaa jezi ya Yanga. Hivyo wewe nguruwe ukaingia naye msikitini? Nguruwe unambeba unaenda naye msikitini. Wewe sio utafuta au mbwa unambeba unaingia naye msikitini mbwa. Ndio alichotufanyia huyu bwana, yaani tawi la Simba unamuingiza, unavaa jezi ya Yanga afu mwenyekiti wa tawi. Lakini viongozi wetu mpaka sasa hivi sijasikia tamko lolote, ndio kwanza namuona ndio yuko kipaumbele, oya oya kwenye hamasa na nini. Ahmed Ally, dili na huyu mtu anatuchafua. Unaambatana naye vipi huyu? Mwambie bwana kaa pembeni bwana na Simba watu hawataki. Kwenye hamasa za Simba anafanya nini huyu? Maanake what I know, plan ya mechi ili upate pointi 3. Plan ya mechi huwa inaanzia wapi? Kwenye hamasa. Umeelewa? Sasa mtu kama huyu unaye sana anatoa siri zote huyu. Mmeingia huku anajua, mmeingia huku kama mna mambo yenu, ngoja kitu fulani tukakidondosha sehemu fulani. Na yeye yupo, si anaambia. Ndio maana siri za Simba sasa hivi ziko hadharani. Sasa hivi kidogo afadhali. Vikao vyote. Akitoka kwenye kikao tu akiitwa huko kwenye vitu wa matawi, katibu wa matawi. Tayari kaja kwenye kijiwe cha kahawa anaanika sila nani zote.
Hebu fikirie. Simba ilikuwa inatoboaje? Lakini Simba sasa hivi tushagundua vitu kama hivi. Watu ndo wao tunawachuja. Kina Meja wale wote walikuwa Yanga wamejiingiza huku Simba, washarudi kwao. Umeelewa? Simba inasimama sasa. Sasa watu kama hao tusikae nao karibu. Sio tuwatenge kwenye magrupu tu. Hadi practical. Yani face to face. Sio mtenge usimsalimie, msalimie sorry kama kawaida, kama rafiki yako nenda naye, lakini kwenye masuala ya timu asisogee. Ni hatari sana. Mpira sasa hivi ni uadui. Mpira sasa hivi ndio unabeba brand za wa matajiri zetu, mabosi zetu, GSM na Mo. Kwa sasa hivi uadui ni mkubwa mno. Watu hizi ni brand za biashara ndio zinapambana. Kwa hiyo ikitokea mistake kidogo tu inatumika. Na sisi wasemaji wengine wadogo wadogo tuache njaa. Njaa tufanye nini? Tuiache. Sasa wewe laki rafiki yangu 200,000 unaenda unaisaliti Simba yako, unaisemea mabaya Simba yako, unatoa siri za timu. Kwa 200,000. 200,000 ambao unaweza ukakaa kwenye biashara ukaitafuta ukaipata. Mimi nikiwa na shida mimi nampigia tu Ahmed Ally, bwana mwanangu huko nimekwama. Bwana hapa hivi na hivi na hivi. Mimi namwambia live, mimi sioni aibu kwenye maisha. Yaani watoto wangu wafe njaa kwa sababu ya aibu yangu mimi. Mimi naongea. Bwana Ahmed huku sielewi. Bwana poa kaka, hiyo ndio maisha yanavyokwenda, usiwe na tamaa. Mwanadamu ishi kwa misingi ya mambo manne. Mwanachama bora au mshabiki bora anaishi kwa misingi ya mambo manne. Msingi wa kwanza, mshabiki bora au mwanachama bora juu ya timu yake. Kwanza, ishi unavyoweza, sio unavyotaka. Ukiishi unavyotaka lazima utapatwa na matatizo. Nafsi ndio inayotaka. Mwili umeumbwa na nafsi, roho na moyo. Nafsi ya kazi yake kutamani ndio inayotaka. Sasa ukiipata nafsi inataka nini? You going to fail. Je, hichi inachokitaka nafsi wewe uwezo unao? Nafsi inakutaka wewe GB 64 ukale Steers. Nafsi inakutaka uende Nando's. Nafsi inakutaka uwe na demu mzuri, umtoe out, si uende na Coco Beach, si wapi. Uwezo huo GB unao? Sina. Naacha. Umeelewa? Usimuze akupendaye. Wewe influencer, mpaka ukiona watu mafans wanakufuata kwenye mitandao, hao wamekupenda na Simba yao. Viongozi wa Simba wamekupenda, wamekushikilia, na wewe jishikilie. Usije ukawauzi viongozi na usije ukawauzi mafansi wako. Ina maana ukiwauzi watakufanya nini? Watakuchukia, watakuwa kufa. Ndio ile unatoa klipu, klipu inarushwa watu wanne au watano. Umeelewa? Msingi wa tatu, umeelewa bwana? Kidogo kikutoshe. Kidogo kikutoshe. Watu wakifuata hii misingi ninayoongea hapa, hutokuwa mwizi, hutokuwa malaya, hutoisaliti timu yako, wala hutokuwa mjinga mjinga. Umeelewa? Na hii sio kwenye timu tu, mpaka kwenye maisha yako, mpaka kwa mkeo, mpaka wanawake kwa waume zao, mpaka watoto kwa wazazi wao, mpaka wanafunzi kwa walimu wao. Ukiishi katika misingi ya mambo manne, mwanafunzi hawezi kufeli, hawezi kuchapua fimbo kipumbavu, na wala hawezi kuwa na adabu za ajabu ajabu. Ndoa hazitovunjika ovyo. Umeelewa? Lakini leo unamkuta mwanamke unamwachia 3,000, mwenzie kapika nyama kule, na yeye anataka aige apige nyama. Umeelewa? Ma-influencer hawa wenzangu, unamkuta mtu eti kwa sababu ana kajina kadogo, anataka na yeye tena ale mashawarma, ale mabiliani. Yaani kula tena kwa mama ntilie labda 2500 kama Jibia anavyokula hapa, au aje kula chips kwa hawezi. Aje naye utanua makwapa tena. Wewe ni mtu wa kawaida tu. Kwani kuongea nani asiyejua kuongea? Umepata bahati, wewe mshukuru Mungu, bahati imekudondokea, umeshikwa nawe jishikilie. Watu wamekupenda nawe wapende. Sasa ukitaka kuleta, ukitoka katika misingi ya mambo manne ndio utakuja kufanya vitu vya ajabu. Utaanza kutapeli watu humu kama huyo bwana. Umeelewa? Utaanza kufanya vitu vya ajabu vingi. Na mpaka utatoa siri za timu yako. Kwa sababu sasa hivi watu kukupa milioni milioni 2 ili utoe siri za Simba, uiweke Simba hadharani, uishushe brand Simba, ni vitu vya kawaida, watu wanakupa tu.
Lakini si wengine tunaishi katika misingi ya mambo hiyo manne. Mimi mzazi wangu ndo alinipa hivi vitu kabla hajafa. Ndio maana unaniona mpaka leo niko na Simba yangu. Ikifungwa Simba sielewi. Yaani wewe hata unipe nini, mimi nadili na wewe. Umeelewa? Simba ikishinda mi burudani. Umeelewa? Kwa hiyo watu wa Simba tunatakiwa tuwe makini sana na mamruki waliopenyezwa ndani ya kini. Watu sikilize tunaongea nini. Sisi ndo tuliokuwepo huku. Na siwafichi. Sometimes tunawalaumu wao, lakini uzembe unaanzia huku kwetu chini. Lakini uzembe huu unaanzia chini kwa sababu nyie huko mnaufumbia macho. Tunapoongea jaribuni kurekebisha. Mkisikia tawi fulani kuna migogoro, tawi fulani kuna migogoro, nendeni mkasuluhishe. Umeelewa? Nendeni mkaangalie, muulize huko nini tena? Kwa sababu misingi yenu inaanzia chini. Mti hauwezi ukawa mti bila nini? Bila matawi na mashina. Ndio atakaotengeneza maji, ndio atakaofanya nini? Atakaofanya respiration each and everything. So as a plant to get what? To get food through photosynthesis. Umeelewa? Lakini sasa tukisema kwamba haya matawi tuone kitawi cha Karume kile cha nini? Unaibomoa Simba. Umeelewa eh? Kwa hiyo tusiangalie makao makuu. Huku chini wanatakiwa waangalie. Anza kusolve matatizo huku chini. Simba ikiwa imara kuanzia chini, mimi naamini hata juu kutakuwa nini? Kutakuwa imara. Kwa sababu hata nyewe viongozi mlitokea kwenye matawi. Mimi naamini mlikuwa kama huku. Mlikuwa wanachama Mangungu, ulikuwa mwanachama wa tawi. Try Again ulikuwa mwanachama wa tawi. Kila Kaburu, wote nyewe mlikuwa wanachama wa matawi kama sisi tulivyoanza. Sasa mkipalegezea huku, maana yake tutakuja kupata viongozi baadaye waliokuwa sio bora. Sio, umeelewa? Kwa hiyo Simba, ili tuwe na slogan yetu ya Simba nguvu moja, solidarity for all, umeelewa? Always ndio inapelekea kitu chochote kuwa na succession. Sio, umeelewa?
Nikushukuru sana Jimmy.
Asante sana.